Michuano ya michezo ya mabunge ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza kutifua kivumbi leo hii jijini Dar es Salaam kwa kuwakutanisha wabunge wa Kenya, Tanzania na Uganda katika michezo ya riadha na kuvuta kamba. Rajabu Hassan na maelezo zaidi.
Mashindano ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanaingia siku ya pili hapa mjini Dar es Salaam. Uwanjani ni timu ya wabunge wanawake Uganda dhidi ya timu ya wanawake wabunge wa Kenya. Nyuma yangu ni mtanange kati ya timu mbili, Kenya na Uganda, katika mchezo wa netiboli unaofanyika hapa mjini Dar es Salaam. Kila timu inaonyesha juhudi kuibuka mshindi. Kipindi cha kwanza timu ya Kenya imeonekana kubanwa mbavu na mabingwa Uganda wanaoshikilia taji la mchezo huu, na hali haikuwa nafuu hadi kipenga cha mwisho Uganda ilipoibuka kidedea kwa pointi 44 dhidi ya 11, lakini dhima mchezo inasalia kuwa mfariji.
Tunafurahi sana, tumekaribishwa vizuri sana huku Dar es Salaam. Tumecheza, huu ndio mchezo wetu wa kwanza na tumefurahia pamoja na Uganda, ni marafiki yetu, ni sio mchezo hasa, sana sana ni uwiano, utangamano wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo tumefurahi sana.
I see ourselves playing, first of all, a friendly game and then a professional game. This is very good for deepening and widening the integration.
Uganda muda wote imeonekana kujivuna na kuringa, na matarajio yao ni kuwa mabingwa msimu huu.
Since we have been holding all these trophies in East Africa for the last year, we are very expectant that we are going to go with all the trophies to Uganda back, because we are determined to take all the trophies, and I see we are likely to get them.
Mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki yatadumu kwa muda wa siku 10 hapa mjini Dar es Salaam, lengo la mashindano likiwa kuimarisha mtangamano wa Afrika Mashariki. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.